Ndugu zangu katika imani, tuyaendeleze yale ambayo tumejifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kubwa ni hilo, wapendelee wenzako wapate lile ambalo wewe unapenda upate. Kama unapenda upate cheo, wapendelee wengine wapate cheo. Mtume swalla salam anasema haamini yeyote miongoni mwenu mpaka ampendelee ndugu yake kile ambacho kinachopendelea nafsi yake. Wapendeleeni ndugu zenu na wenyewe wafaulu. Wanafunzi kwa wanafunzi msaidiane. Na mwalimu maisha yake, saikolojia yake, filosofi yake iwe ni kupendelea wanafunzi wafaulu kama yeye alivyofaulu. Unajipendelea ufaulu, wapendelee wengine wafaulu. Unapenda upate allowance, wapendelee na wengine wapate allowance. Unapenda upate safari, wapendelee na wengine wapate safari. Unapenda watu wale, wapendelee na wengine wale. Na unapendelea wewe ufurahie Eid, wapendelee na wengine wafurahie Eid.
Almuhimu ni kusimama katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusaidiane, tupendane katika maisha yale ambayo tuliokuwa tukiyafanya katika kipindi cha Ramadhan, tukisimama usiku, tukiswali tahajjudi, tukiswali sunna, tukisoma Qur'ani, tusiache. Qur'ani hii imekuja kwa mambo kadhaa. Qur'ani imekuja kwanza litilawa, isomwe. Tumetoka katika Ramadhani, je, Qur'ani tutaachana nayo? Sawa. Litadabburi, jambo jingine. Qur'ani tunapoisoma tuizingatie, sio tunaisoma tu ni story iishe. Tumkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia yote, bitakbiri, sawa, watahmidi na kujifungamanisha na ibada. Isiwe Ramadhani imeisha tukawa tunasema man kana yabudu Ramadhan fa inna Ramadhan kad madha, aliyekuwa akiabudu Ramadhan, Ramadhani imeisha, turudi katika mambo yetu. La, tuisimamie katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama lilivyokuwa lengo la kufaradhishiwa funga.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha Idi salama na kutuvukisha Ramadhani salama. Tunamwomba Allah atujalie katika siku hii ya Idi, atuepushe na matendo maovu na atujalie tuwe wenye kuzipata baraka za Idi.
Alhamdulillah, katika jambo nimejifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni taqwa na Qur'an, kwa sababu katika malengo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyasema katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, anasema la'allakum tattaqun, ili muweze kupata uchamungu. So katika mwezi mtukufu wa Ramadhan nimejifunza uchamungu alhamdulillah, na ili lengo la uchamungu lipatikane, ndugu zangu Waislamu, ni kuendeleza zile salihal amali, na maanisha ya matendo mema pia baada ya Ramadhan, na tuepuke kufanya machafu na maovu ambaye atatushawishi shaitan katika siku ya Eid na siku zinazofuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.